Leo tumefunga mafunzo ya washiriki ambao wamefundishwa namna mbalimbali za kutunza lakini vile za kuendesha mkongo wetu wa taifa. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye mkongo wa taifa kuongeza ukubwa wake, urefu wake, lakini vile vile kuongeza ustahimilivu wa mkongo wa taifa. Kwa hiyo ilikuwa lazima kujenga uwezo. Kwa hapa tumekuwa na mafunzo ya washiriki takriban 114 na serikali imewekeza fedha nyingi takriban bilioni 170 katika mradi huu. Kwa hivyo wale walioshiriki hapa wamefundishwa namna ambavyo wataendesha mkongo huo, watautunza mkongo huo, lakini vile vile watashauri serikali kitu gani kifanyike ili mkongo wetu uendelee kuwa mkongo bora ambao unaleta ushindani katika uchumi wa nchi yetu dhidi ya uchumi wa nchi nyingine, lakini vile ambao utaweza kutoa huduma ndani ya nchi, lakini vile vile nje ya nchi. Na hii itatusaidia sana katika kusukuma uchumi wetu, lakini vile kupeleka uchumi wetu katika uchumi wa kidigitali kama ambavyo tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kwamba nchi yetu inaelekea katika uchumi wa kidigitali. Hivyo miundombinu ya TEHAMA ni miundombinu ambayo ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaelekea kwa uchumi wa kidigitali, uchumi shindani ambao unaleta tija kwa nchi na kwa mwananchi mmoja mmoja.
Kwa jina naitwa Emmanuel Nagunwa, ni consultant mshauri wa mradi huu wa ujenzi wa mkonga. Na kwa ujumla sisi tumekuwa tukishughulika na usimamiaji wa contractors wote ambao wanashughulika na mradi huu, na sasa hivi tuko katikati ya ujenzi na tunategemea kuwa sehemu ya mkonga itaanza kufanya kazi kuanzia mwezi Februari unaokuja. Kwa hiyo hapa tulikuwa na wanafunzi ambao watashughulika na uendeshaji wa hiyo mitambo ambayo itaanza kufanya kazi na ni Februari. Kwa hiyo mafunzo yalihusu kuhusu operation maintenance ya hiyo mitambo, na ni component muhimu sana kwa sababu wao sasa na mkandarasi amemaliza kujenga, sasa wanakwenda kukabidhiwa wao kwa ajili ya kuijenga na kuisimamia na kutoa huduma kwa wateja. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana na tunategemea kuwa mafunzo yawe yanapatikana baadaye tena, kwa sababu teknolojia inabadilika na watu wanabadilika vile vile. Kwa hiyo ni kupanua vile vile wigo wa watu ambao wanakuwa trained ili kuweza kufanya maintenance nzuri ya mitambo hii na iweze kutoa huduma nzuri za quality na kuweza kufanya manufaa, kuleta manufaa kwa taifa letu.
My name is Tom Tao. I'm the Deputy Managing Director of Huawei Tanzania. So in the past 5 years, we have trained more than 5,000 teachers and students and engineers in Tanzania. But in the coming 5 years, we will train more than this amount. And Equality Talent and this also this NICTBB infrastructure is the basement of the digital economy. All the innovations and the IoTs and the 5Gs and whatever, it must be based on a very speed network. So what we are doing today is to helping us and together with the Tanzania people building a digital Tanzania, always in Tanzania, for Tanzania.
Kwa majina naitwa Mariam Awadhi Bakari, ni injinia kutoka TTCL Dodoma. Ni miongoni mwa staff ambao wamemaliza leo mafunzo tuliokuwa tunapewa na timu ya Huawei. Kiukweli tumenufaika, yametufaa sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwa mahitaji yetu ili kuweza kumanage huu mkongo tunahitaji hiyo elimu. Tunahitaji kuvielewa vifaa ili tuweze kufanya uwe bora zaidi. Kwa kweli ametufaa sana na naamini kwa hii elimu tulioipata tutaweza kushare na wenzetu ambao wameshindwa kuparticipate ili wote tuweze kufanya kazi za team ili tuweze kufanya vizuri kwenye hizi kazi zetu.
Naitwa Meja Cedric Samson Chikwaza. Mimi nimetokea Wizara ya Ulinzi, nawakilisha Wizara ya Ulinzi katika mafunzo haya. Wizara ya Ulinzi ni sehemu ya maendeleo ya huu mkongo wa taifa, kwa maana kwamba tumeshiriki katika upande wa technical, upande wa transmission. Kwa hiyo tuna play part yetu kama ulinzi, na tunashukuru mafunzo haya yalikuwa ya mafunzo mazuri, tumepata uelewa mpana na nafikiri tunaweza kwenda sasa kutekeleza majukumu yetu yanayotupasa ya Wizara ya Ulinzi Katika mkongo wa taifa.
Naitwa Devi Anande, ni injinia kutoka makao makuu ya TTCL. Tumenufaika pia na haya mafunzo kutoka kwa Huawei ambayo tutusaidia sisi katika utendaji wetu wa kazi, ambayo yatatufanikisha katika kufanikisha kufanya kazi katika mkongo wa taifa. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kupitia serikali katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia kwa Katibu Mkuu kwa kutupa hii nafasi ya kuhudhuria haya mafunzo ambayo yanaenda kusaidia kujenga nchi yetu. Na pia tutakuwa chachu kwa wengine kwenda kuwafundisha haya mafunzo ili tukapate kufanya kazi kama timu, ili tukapate kusogeza nchi yetu na kujenga taifa kupitia teknolojia.